Hivi ulivyokuwa mdogo umesoma English medium au hizi St. Kayumba?
Kusema ukweli siwezi kudanganya, nimesoma English medium.
Shule gani?
Nimesoma shule nyingi nyingi sababu mimi nilikuwa mtundu mama yangu. Yaani nilikuwa mtundu kila shule, kama sijafukuzwa basi suspension, kama sio suspension basi tumepigana, yani vitu vingi vingi. Nimesoma shule karibia tatu primary.
Na maisha yako shuleni yalikuwaje? Yani ulikuwa unakula chakula cha shuleni, ulikuwa unapewa nauli au ilikuwaje kuwaje yani the way wakati unasoma kipindi hiki?
Da, mimi tu nisidanganye, ila mimi yani hata unaweza ukauliza watu niliosoma nao. Mimi nilikuwa na tagi, yani tagi la watu, yani nafuatwa na watu tangu niko mdogo, yani watu tu walikuwa wananipenda. Yani nakusanya watu, yani watu wanakuwa on my side, tunaimba, wanashika nyimbo zangu. I used to, yani natunga nyimbo by my own self. Watu wanashika nyimbo zangu bado mdogo, and I was like hivyo, yani watu wakawa wamenikubali tangu mimi niko mdogo. So mimi nikaona okay, kumbe this is what I can do. Nikawa naambia watu mimi nikija kukua mkubwa nitakuja kuwa famous. Mimi nikija kukua mkubwa nitakuja kujulikana, nitakuja and hivyo I used to tell people. Japokuwa kuna watu waliamini, kuna watu hawakuamini, lakini all in all napenda kumshukuru tu Mungu.
Kwa hiyo design fulani Nana umetoka kama maisha ya kishua hivi.
Hapana, sijatokea maisha kishua, ila nimetokea maisha ya kawaida, lakini mzazi wako ambaye anaweza akakufightia wewe ukaishi maisha mazuri. So nimetoka kwenye maisha ambayo mzazi wako anakufightia ili wewe hapo uishi vizuri, and I would like to have that kind of life. Yani mimi nimejifunza kutokana na wazazi wangu
Ushawahi kulala njaa?
mara kibao, yani mara nyingi sana.
Kwa sababu gani?
Nimetoroka sana nyumbani, nimeishi mageto, nimeishi mageto ya watu. So kuna kunyimwa chakula, kuna we mwenyewe tu unasimangwa, unakuta huwezi kwenda kula. Vitu kama hivyo nimepitia mimi Nana.
Changamoto gani ambayo huwezi kuisahau kwenye maisha yako kwa level ambayo umefikia sasa hivi kwenye mafanikio yako labda ambayo umeyapata kidogo labda?
Nikisema, yani mimi nimepata changamoto nyingi sana. Nikisema eti siwezi kusahau changamoto, siwezi kusahau zote. Nimepata changamoto nyingi.
Kuna ile moja ile ambayo huwezi kuisahau yani, unajua kuna labda kuna kipindi ulipitia wakati mgumu, kuna mpaka likatokea jambo fulani.
Mi sidhani kama ipo moja, yani ziko nyingi, kwa sababu unaweza ukaniona mimi hivi sasa hivi, ukaweza ukaniona kama ni na maisha mazuri au nimepitia maisha mazuri, sijawahi kupitia shida. To be honest, kuna vitu nimepitia wewe mwenyewe unaweza ukanihurumia au nikikuhadithia unaweza ukalia maybe. Nimepitia vitu vingi vigumu ambavyo sio kimoja, labda ni kipointi kile kilikuwa hatari. Vipo vingi ambavyo ni hatari ambavyo mwenyewe sija expect kama kwenye umri mdogo nilionao nitakuja kupitia. Sija expect yani.
Kama nini?
Vingi, yani mimi hapa nyumbani mimi nilitoroka nilivyokuwa very very young. Kwa nikawa naishi kwenye mageto ya watu, kwa watu, yani nimeishi sana kwa watu mimi niseme tu ukweli, yani mimi nilikuwa kama chokola. Kwa hiyo yani nilikuwa yani sijui ukikaa kwa watu au ni mimi tu. Yani ukikaa kwa watu mtu hajui ulipotoka, hajui maisha utakayokuwa nao, hajui future yako, hajui kitu gani ambacho unacho, lakini yeye anaangalia wewe the way right now. Nikulishe, nikukee, nikufungulie geti, sijui nikufanye fanye nini. Hata kama ni boyfriend wako jamani. Yani ukikaa kwa mtu ni manyanyaso. Yani bora tu mtu awe na kwake basi. Lakini ukikaa kwa mtu, mtu anaweza akakunyanyasa ukatamani hata ukatamani vitu vingi.
Ushawahi kuteswa na boyfriend kwa sababu unakaa kwake labda hauna wewe uwezo fulani hivi?
Niliteswa sana. Nilishakutwa na boyfriend mi chokola. Japokuwa yeye mwenyewe palikuwa sio kwake, umeelewa? Palikuwa kwa kaka yake sijui. Lakini aliniita mi chokola, sijui chokola. Kuna arguments, nilikuwa namdai sijui miwani. Nikamwambia nimekupa miwani yangu ukafanyia interview hujanirudishia sijui nini. Sasa nikamkuta nayo mwanamke. Kuna mwanamke nikamkuta nayo miwani yangu.
Ambaye alishakuja pale nyumbani, nikamwambia kwa nini una miwani yangu? Akaniambia hii miwani kuna mtu aliacha, sijui nini, tuligombana, lakini akaisahau na soksi. Sasa mimi kwenda kumprovoke yule mwanaume kumwambia hey, vitu vyangu viko wapi, umevipoteza na nini na nini. Matusi, niliambulia matusi, nilitukanwa. Yaani ni kama nilifungulia mbwa, yani nilimpa ruksa ya kunitukana, sijui wewe chokora, wewe sijui nini, una pa kukaa, which is mimi nimetoroka nyumbani na yeye ndo alini influence nitoroke nyumbani, kwamba kwa nini tusiishi wote, umenielewa? Alafu then nimekuja kuishi naye leo alete chick huyu, kesho alete chick huyu, hata kama tunaweza tuka break up pale pale ndani ya nyumba, it wasn't fair, umenielewa? Mi nilikuwa nahitaji hata kama hunipendi basi ni respect, lakini niggas hawana respect ya aina yoyote.
Kwa hiyo wewe unataka kusema hata mwanaume akikucheat lakini akiwa anakuheshimu fresh.
Nikwambie kitu, binadamu ameumbiwa tamaa, matamanio. So mimi naweza nikakwambia baby don't cheat on me, lakini wewe ukanicheat, umenielewa? Ukanicheat mimi ni bora ni cheat mimi nisijue, lakini ukinicheat mpaka mimi najua kuna kitu kibaya umekitengeneza baina yangu na wewe na huyo mtu ambaye umenicheat naye. Cause kuna mwingine anaweza akakucheat afu huyo mtu mkajuana or anything. So kuna vitu anavitengeneza, mwisho wa siku tunaweza tukashindwa kusaidiana baadaye.
Hivi Nana, ni shilingi ngapi ushai kumuhonga mwanamume au mpenzi wako ushai kumpa lakini roho ilikuuma na ilikuwa ni hela nyingi sana huwezi kusahau?
Aisee, mimi mbaili. Hela nilomuonga. Sijawahi kumuonga, yani nilimpa na nilijua tu haitorudi.
Alikwambia anakukopa au nisaidie mpenzi kwamba nitakurudishia baadaye mpaka unasema haikurudi?
Yeah. Actually aliniona na hela nyingi, umenielewa eh? Alafu ukiwa na hela nyingi, kusema kweli, mwanaume anajua kumteka mwanamke, yani anaweza akakudanganya chochote ukatoa, umenielewa eh? Mimi pesa ile kwa sasa hivi sio nyingi, ila kwa kipindi kile nilikuwa bado nasoma, umenielewa? Ilikuwa nyingi kwangu. It was like 3 million. Nilikuwa na kama shilingi ngapi? Nilikuwa na 7 million, umenielewa?
Ulikuwa milioni 7.
Nilikuwa na milioni 7. Sasa milioni 7 kwa mimi ndo kwanza nimeanza chuo, umenielewa? Nimeanza chuo and then my boyfriend akaniona na hiyo pesa. Ukiangalia alikuwa anadaiwa wakati pale tulipokuwa nakuja, sijakaa naye. Yani just inaenda na kurudi. Umenielewa? Alinikopa milioni 3, nikopesha sijui nini na nini nini. Alafu yule mtu ambaye alinipa mie pesa sikumuomba, alinipa tu kwa moyo wake kwamba nimekupenda we mzuri, umenielewa, nataka mahusiano na wewe. Akawa ananipa pesa nini, mimi nikawa na kiboyfriend changu ambacho tunalingana maybe, akaniomba hiyo pesa milioni 3. Huwezi amini nilitoa. Nilitoa, lakini nilipigwa matukio ambayo mimi mwenyewe nilisema asante. Asante. Yaani ukimwambia mtu asante it means kwamba wewe umeniweza.
Ulimpa milioni 3 na matukio pia ukachezea.
Nimechezea matukio, aliniomba hiyo hela kama vile nimkopeshe na haikurudi. Basi na matusi.
Sasa kwa nini ukuwa na mahusiano yule ambaye alikupa labda akawa anakuambia nakupenda nataka tu kwenye mahusiano, ambaye alikuwa anakupa hela nyingi, ukaenda kumkopesha huyu ambaye anakupiga matukio?
Actually huyo hapo alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mzima, niseme ukweli. Ni mtu mzima ambaye ana familia yake. Umeelewa? Alinielewa tu mimi, alinipenda. Akawa ananipa pesa, huna simu, huna nini, yani kwa vitu hivi vidogo mimi hataki nikose kwa sababu anaona mimi ni mzuri, kuna binti wazuri mjini wanamiliki hivyo vitu, why not mimi nisimiliki? Ila mimi nilikuwa mjinga, nikipewa pesa naenda kuenjoy na mtu nayempenda, which mimi hakunipenda. Unaweza ukampenda mtu lakini yeye hakupendi, anakutumia.
Hivi kati ushakudate na sponsor labda mashuga daddy wanasema yani yule mwanaume ambaye amekuzidi umri yani kama faza wako?
Naweza nisidate naye lakini nikawa tu na hang out naye. Unajua mashuga daddy wako very patient. Wakimpenda mtu wanaweza hata yani wakawa tu wanakuspoil. Yani wewe mwenyewe ndo useme Kwamba hivyo yani babe tukalale, umenielewa? Kwa sababu kwanza nahisi wanajishtukia kwamba she's young and nimwambie hiki atakubali kweli? Kwao ehe, kwao yani ni kuspoiliwa. Ukilewa sasa yani labda ni wewe mwenyewe utake.
Vijana
Sijawahi kupata kijana akanispoil kusema ukweli, yani vijana huwaga nalia njaa.
hamna hata mmoja leo kukuonga hata kisimu labda cha tochi labda.
Wamewahi simu, visimu kawaida, lakini kunipa hizo milioni ngapi? Bado. Bado.
Hela kubwa ya kijana unakumbuka alikuonga mpaka ukasema kijana mbona anaelekea kwa masponsor huyo? Ipi? Ilikuwa shilingi ngapi?
Alikuwa mtoto wa kishua, alinipa tu milioni 1, lakini yani hiyo milioni 1 yenyewe kwao alipata bomba la msala, to be honest. Yani tu alinipenda mimi afu akajua huyu ni msichana wa class, yani anapenda. Lakini wengi vijana sijawahi kupata bahati. Kijana eti na miela miela miela, anipe miela, no.
Na kijana akikupa hela kama ulivyosema washua, unakuta anajishtukia labda ukwambia hata sijui mfanye kitu gani. Kijana akikupa kitu chake inakuwaje?
Ah, mwanangu nisiseme uongo. Ah, jamani hiyo siku niliomba po, nitafuta feni ilipo. Yani it was hard for me. Yani nakwambia, yani hiyo hela sikaiba kwa mzee wake. Ila nilitafuta feni popote ilipo.
Usiniambie.
Nilitafuta feni popote ilipo, yani haikuwa kitu rahisi kwangu mimi. Na sitaki kabisa kijana anipe tena mihela yake kwa sababu nitajuta.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Just 1 million. Ila nilisanda, nililia, niligaragara, nilijifanya hadi nina asthma, nilijifanya nina pumu, yani nizimie pale pale, yani ndio ndio pona yangu. Lakini bila hivyo yani ningezidi kulia.
Kwa hiyo Nana, unataka kuniambia kati ya kudeti na masugar daddy au masponsor na vijana au vibenteni, raha iko wapi?
Hamna raha ya kudate na mtu ambaye ni kijana mwenzio, nini, mna selfie, mnajisnap, lakini ikifika swala la pesa, hamna raha kudate na labda na sponsor. Yani sponsor ni raha kwa sababu sponsor anaweza aka make sure mahitaji yako yote anakamilisha, kila kitu anakupa. I think wanachuana, but mostly ni sponsor. Yani bora udate na sponsor.
Kwa nini sio vijana hapo?
Labda kijana ambaye ana pesa, yani ambaye anaweza akakumilikisha kila kitu, umenielewa, uwezo ukawaza or anything. Lakini sponsor wana care like hivyo, wanajali sana, iko hivyo.
Hivi kwa wasanii wa Bongo Bongo hapa Nana, nikikuuliza labda kwa hawa vijana vijana ambao unaona labda unahisi ukideti na msanii gani kwenye swala la kukuzingatia, kukutunza pale, yani itakuwa sio tatizo hata kama kijana kama unavyosema labda wewe na hela kwa hawa mastaa wa Bongo wa kiume.
Kusema kweli mimi sijawahi kudate na msanii, umenielewa? Sijawahi kudate like serious relationship na msanii. Japokuwa nimewahi kudate na msanii, umenielewa, kabla hajawa famous. Lakini nikiongea inaweza ikawa big deal, big issue, kila mtu anaweza akanijudge. Lakini nimewahi kudate naye kabisa serious relationship na akanipenda kuliko hata anavyofikiria.
Kwa muda gani?
Tumedate so many months, umenielewa? Nimewahi kudate na Kusah. Kusah, he's so romantic.
Kusah Wantezeke, ngoja kwanza Nana Kusah
Kusah nimedate naye kabla hajadate na huyo Ruby, hajadate na Auntie, nimedate naye mimi hata hajulikani.
alikuwa anafanya nini kipindi hiko?
Mziki anashinda ma studio na mimi nimekutana naye studio Kusah. Ehe, mimi tena ndo nimeona hiki kikaka kizuri, sijui nini, nilikuwa na mashoga zangu. Mimi napenda sana ku hang out na mashoga zangu. So marafiki zangu wakaniambia, kwa nini uumie roho? Hebu tumwambie yule producer akupe namba yake, umenielewa? Mimi yule producer akanipa namba yake ya Kusah. Nikamwambia tu mimi ni one of those girls uliowaona jana, sijui nini nini, nikawa namtext Kusah. Kusah mwenyewe akanielewa, umeelewa? Akanielewa, akaniita kwake. Alivyoniita kwake,
Kwa kitu gani ulimwambia mpaka ikawa kama amekuelewa hivyo, akwambia njoo kwangu?
mimi hapa ni mcheshi, umenielewa? Yaani mimi ni mcheshi sana. So hata naweza nisikwambie nakupenda, lakini tu nikakupa muda wangu, wewe mwenyewe ukanizingatia. So sijawahi kumtongoza Kusah, sijawahi kumtongoza mwanaume katika maisha yangu.
First of all, yani kwanza alikuwa ananiona mimi mwanafunzi, I was young. Yani I was really young.
Mwaka gani hiyo?
I think 2017. Mimi kwa shule, umenielewa?
Bwana.
So nikutana na Kusah studio and I was like, mkaka mzuri afa naimba, unajua nakutanaga na sura za Zinja Sropas studio. Lakini kukutana na Kusah, he's handsome. Umenielewa? Afu anaimba nyimbo za mapenzi, vitu ambavyo mimi navipenda. Yaani vitu ambavyo mimi naweza nikadanji. I love love.
Wewe ulikuwa unakaa nyumbani kwenu kipindi hiko?
Mimi nilikuwa mwanafunzi, of course nakaa nyumbani.
Yeye alikuwa anaishi wapi? Kusah.
Ghetto.
Kusah alikuwa anakaa ghetto.
Ghetto, yes.
Kwa hiyo kipindi hiko kidogo wewe kwa hela hela unazo, yeye kidogo bado ndo anajitafuta.
Mimi sina hela, mimi ni mwanafunzi, napata wapi hela? Kusah ndo na hela. Yaani hataki niita, analipia transport, kila kitu, analipia bodaboda. Yes, Kusah, he was very romantic. Kusema kweli pale auntie kama ndo mume wake, I don't know. Pale kapata mume. 'Cause mi nakumbuka Kusah alikuwa ananipikia hadi mayai. He's so romantic, ananiimbia.
Ashakutungia nyimbo.
Ndio, na sijui kwa nini hajaitoa. Yaani Kusah, yani mimi kwa wanaume ambao nimewahi kufall, Kusah he was my first and last. Umenielewa? Yeye mwenyewe alinipenda cause mimi mtu akinipa muda wake na mimi nampa muda wangu, nampenda for real. So nilimpenda sana kiasi kwamba nikamwambia na mimi naimba, nataka kuimba ila nyumbani hawataki. Akaniambia usikate tamaa na ndoto zako, fight. Sijui nimetoka Tanga. Kusah katoka Tanga. Amna Ruby, amna auntie anayemjua Kusah kama mimi. Umenielewa? Mimi namjua na sijawahi kushoboka eti sijui namjua Kusah.
Sasa huyu jini mkatakamba akatokea wapi mkaachana? Kama kweli ulikuwa unamuonyesha mapenzi ya kweli na wewe unasema kweli kwako ali fall in love.
Alifall, ananipikia hadi mayai, tumejisnap video hadi za uchi. I can't talk all that, lakini anajua. Ndo maana kuna siku aku expect kama mimi na mimi nitakuja kuwa famous. Alinikuta kwenye video, umenielewa? Nilikuwa na shoot video, demu wake ndo ameshirikishwa kwenye hiyo video ambaye alikuwa Ruby at that time. Ruby akawa analeta dharau zake, as you know.
Alikujua kama ni mke mwenzake hapo?
I don't know, lakini unajua kuna spirit fulani inakuja, lazima uhisi. 'Cause a minute ago Kusah alikuwa ananiita ita like nana nana, you know? Huwezi ukamwita mtu ambaye hajulikani from nowhere. Mimi alikuwa ananiita.
Ruby roho ikawa inamuuma.
Ruby akatufukuza kwenye chumba cha tulikuwa tunavaa, umenielewa, ma video vixen tulikuwa tunavaa, akasema tukaja kufukuzwa na chawa director, oh, msanii anatakiwa kuvaa hapa. Yani yeye ndo akaenda kuambia kwamba tutolewe.
Wewe.
Yeye msanii anatakiwa kuvaa, okay? So tuka respect, tukatoka hata kama tujavaa ili msanii avae. Tukaenda na mimi kusema ukweli nilivyomwona Kusah pale na Ruby na the way walivyokuwa na trend wana date, sikupendezwa na hicho kitu. Ndio maana hata Kusah alivyoniita sikuweza kuja.
Roho ikawa inakuuma wewe.
Lazima, yani hamna kitu kinauma kwa sababu
Kwa hiyo amkuachana kabisa, inamaanisha kama Ruby alikuibia wewe Kusah.
mimi na Kusah hatujawahi kusema eti mimi sikutaki. Umeelewa? Achana na mimi, fanya maisha yako. It was like mikausho mikali. Sijui unaelewa mikausho mikali. Mimi kwa sababu ni mtu ambaye nimemkuta kwenye maisha yake, ana hustle kwenye mziki ili atoboe, nilimwacha afanye maisha yake.
Unahisi kwa nini aliamua kuwa na Ruby labda kukuacha wewe?
Oya, mziki huu usipoingia kwenye mziki hujui, lakini I think ni mziki, connection and everything. Kwa yeye mwenyewe alikuwa anataka kufika pale ambapo alipo sasa hivi.
Kwamba alikuwa mpendi Ruby, kwamba alikuwa anataka tu connection kufika sehemu.
Siwezi kusema hampendi au anampenda, kwa sababu ni vitu ambavyo naweza nikasema vilikuwa kati ya watu wawili, umeelewa? Lakini ile expression ya Kusah kuniona kwenye video ilimshtua na akawa ananiita. Na ndo kitu ambacho Ruby aliambiwa si na chawa, I don't know. Akawa ananichukia me from nowhere. Right now Kusah ameniblock tangu the incident itokee, ni miaka right now kaniblock. And I think I'm very sure ni Ruby, nobody else.
Yaani kwamba Ruby atakuwa alichukua account ya simu ya Kusah akaingia pale kusearch akakublock.
Akani block, yeah, I think it's her. Kwa sababu mwanaume gani anamblock mwanamke? Like really?
I think this, mimi mwenyewe ni mwanamke, umenielewa eh? Na
Ulimtafuta Kusah labda ukaa naye chini kuongea?
no, tuna alafu mimi na Kusah tunakutanaga. Like kuna kipindi tulikutana kwa nani huyu? Tukutana kwa producer mmoja hivi Mikocheni. We meet. Umenielewa eh? Hi hi.
Kwa Lonem nini hapo?
I think yes, kwa Alonem. Ni mambo mambo. So kama tungekuwa na beef, he couldn't even say hi to me. Umenielewa? Mimi sina shida kama mtu tuli break up, tuliachana, hatuwezi kuwa na tatizo. So yeye ndo ana tatizo na mimi maybe.
Vipi sasa hivi unamuona kwenye penzi lake kuna Aunty Ezekiel kule?
Maisha yanabadilika, ila tu ni mwanamke yote ambaye atakuwa na Kusah ana bahati. Yani Kusah he's very romantic. Yani nyimbo zake na yeye the way alivyo ni mule mule. Mi yani nili fall in love na yule. Afu he was my first boyfriend. Yani wa kwanza. He was my first boyfriend. Yani ni mtu ambaye he's very very romantic.
Huwezi kumsahau.
Si ndo anasema watu wanaotoka Tanga wana mapenzi. I think so, yeah.
Neno moja kwa Kusah.
Nimwambie nini sasa? Nishasema vyote.
Kwa hiyo tunamweka kama nani? Ex au ex mzuri mzuri?
Ex. Yule ni ex. Yeah, haiwezi, I think kwa alipofikia maybe huko mbeleni, but I don't think so. So alipofikia ame move on. So kama ameachana na watu wengi au wasanii ambao wamenizidi peak, dada zangu kina Ruby. I don't hate Ruby kwa vitu alivyovifanya ni.
Nilikuwa nataka nikwambie, hebu mwambie neno moja hapo labda Ruby kwa the way alivyokuwa anafanya hivi. Alafu kumbe wewe mwenyewe ulikuwa upo naye kabisa kwenye mahusiano. Unajua labda alikuwa anahofia labda mnaweza mkarudisha penzi lake.
Okay, yani kwanza ukiwa na mwanaume jiamini. Kitu cha kwanza, dada zangu, I don't know. Yani ukiwa na mwanaume jiamini, yani hata ukiwa public na mtu jiamini, yani be comfortable, ni wako umekuja naye hivyo. Usianze kujishtukia mara kuhate watu. Mapenzi yana mwisho. Unaweza ukaachwa wewe ukachekwa. Kwa wewe heshimu tu watu. Mimi mbona nimepita naye, lakini right now leo katika hii media ndo nimekuja kufunguka, but nimedate naye muda mrefu sana. Yes, yani leo ndo nimekuja kufunguka. Nishawahi kufunguka kwenye nini, waliniuliza Instagram, ni kwa ask me any questions. Nikawauliza, wakaniuliza msanii gani umewahi kudate naye, sijui nini na nini, and I told them ni Kusah cause he was young, I was young, we were in love, hivyo yani.
Mama ex wakiachana, mmoja hapo unakuta mwenzake anamrushia madongo, and the way tunavyoona kwa Ruby na Kusah. Ruby kama inaonekana anamtolea tolea maneno fulani hivi Kusah, yani kwamba oh, sijui akunifikisha wapi, mara huduma za mtoto na vitu kama hivyo. Lakini kwako wewe imekuwa tofauti, yani ni ex wako lakini unamsifia. Unaweza ukatoa neno gani kwa wale wadada ambao wakiachana na maex unakuta anamtangazia mbovu au anampondea na vitu kama hivyo, lakini wewe ex wako nimeona hapo unamsifia, yani mpaka kama kuna mwanamke amempata na enjoy. Unaweza kuambia neno gani?
Kama unampenda mtu mwambie, usianze la, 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 unaonekana kama jibwa. So kama unampenda mtu just tell him. Tena usimtumie message, mfate, be crazy, kwa sababu haya ni mapenzi. Mapenzi hayana ukomando, hayana ubondia. Mapenzi ni mapenzi. Yani kama unampenda mtu bado hujaridhika kuachana naye, mfate, mwambie mimi bado nakupenda, naomba niwe naye. Kama na mpenzi mwambie mimi nataka tu niwe spare tire. I just want to be with you. Yani hivyo yani mapenzi hayawezi yakaliplesiwa. Yani ukimpenda mtu ni ngumu kumsahau, to be honest.
Kurudia ex ni dhambi?
Kama hajawahi kukosea, unajua kuna ex na ex. Sio kila ex wa kumrudia.
Kuna ex
Kuna ex na ex. Kama ex kakupiga mtukio huo, mwana ukome usirudi tena, wewe unaendaje kurudiana naye? Lakini ex ambaye hana baya na wewe na hamna mapenzi mazuri, kama vile Diamond anasema mimi nakupiga matukio mpaka unaondoka mwenyewe. Hicho ni kitu kizuri. Kumpiga mtu matukio aondoke, it means umemchoka. Ukimhitaji next time utamuita. Kuliko kumtamkia mtu au kumfanyisha dharau fulani ambazo hazitakiwi, labda kumletea mademu hapo hapo yeye anaona, ni picha mbaya sana.
Nana, hivi wasanii wa bongo wa kiume kwa kumalizia, nani anakuvutia sana ukimwangalia? Tukimtoa Kusah.
Mi kusema ukweli sasa hivi sina hata anayenivutia. Yaani mimi tu niko busy na mziki. Sijawahi kuconcentrate. Maana sasa hivi wasanii wamekuja wengi wapya.
Wengi wamekuja wasanii. So, kusema eti sijui nianze kuchoose. Kwa sababu siko huko tena, siko kwenye relationship. Niko kikazi.
Msanii gani wa bongo wa kike ambaye anakuogopesha kwa uzuri wake unahisi hata wewe mwenyewe amekupita?
Uzuri? Hapana. Uzuri? Hamna.
Wasanii wa bongo wa kike hamna aliyekupita uzuri?
Yaani nikwambie kitu. Yaani kila mtu ana ladha yake. Nikisema eti sijui ni no, hamna anayemwandafia hata kimziki.
Wema Sepetu,
Ila ni msanii wa mziki.
Hamisa Mobetto
Au ni dada zangu, I respect them, they're beautiful. Lakini nikisema eti wananiogopesha, it means nitashindwa kufocus kwenda mbele. Hawanitishi. Japokuwa kuna vitu vingi wamevifanya ambavyo mimi mwenyewe natamani kuja kuvifanya, wameni inspire, lakini sio kama wananitisha. Hamna mtu anayenitisha.
kwa uzuri.
So kwa uzuri, kwa chochote, you can fight and get what you want, lakini usiseme you kanitisha, sijui kanifanya nini. No. Mimi wote nawapenda and niko nao cool, lakini hamna ambaye eti naweza nikajiwekea bato. Wale yani mtu aliyekuzidi amekuzidi tu. Kafanya vitu vingi, katembea nchi nyingi, kafanya vitu vingi in short kuliko wewe. Lazima umappreciate mtu kama huyo. So me I appreciate them, lakini sio eti wananitisha nishindwe kuishi maisha yangu, hapana.
Na Nana, kwa kumaliza, mara mwisho kupika ugali ilikuwa lini?
Mungu, mbona hizi kucha sijawahi.
Kwa hiyo hujui kupika ugali.
Sijui kupika kila kitu zaidi ya mayai. Mimi napataga bahati, naona kama Kusah tukimaliza show anapika, yani ni mkaka fulani, he's so romantic. Napenda wanaume ambao wako romantic. Yani anajua mwanamke wangu ni mvivu, okay. Subiri nifanye vitu ambavyo hafanyi. So mimi napenda wanaume wa hivyo.
Kufua?
Washing machine zipo. Yeah, tunaweza tukachukua nguo tukazipeleka huko, watu wa kufua pia unawalipa, yani kila kitu ni pesa.
Basi tuweke sawa. Kwa mwanaume ambaye atakaye date na Nana, ategemewe kuto kufanyiwa vitu gani na vitu gani? Au hatamuona Nana akivifanya hivyo vitu.
Hebu rudia tena swali.
Kwa mwanaume ambaye anataka kumuoa Nana au anataka kuwa na Nana, ategemee kuona vitu gani na vitu gani Nana avifanye.
Tukiwa wawili ndio utajua mimi nafanya nini, na mimi hawezi kunikompare na mwanamke yoyote tukiwa wawili. Hicho ndio ninachotakiwa kujua mwanaume.
Wanaume wanapenda wanawake wanaopika, unajua.
Mi napika vibaya mno, lakini sio eti 24/7 kama your house girl. Napika kwa mood. Yani moody. Sipiki tu eti kila siku nipike, hujanioa, hujatoa mahali kwetu, hata kama ukitoa mimi sio house girl.
Kwa kumaliza, Bad Nana, tuwape ile collab yetu kwanza, I mean ile ngoma yetu, vimelodi fulani tu, hata kama verse ya pili pale, verse ya kwanza vimistari kidogo.
Sitaki Bugatti, ila ukinipa mapenzi ya kweli baba mimi sikuachi ng'o.
Hatari hiyo. Aha.
Ina maana kwamba mi nakupenda we the way ulivyo. Uangalii pesa, uangalii mtu ana gari, uangalii chochote, umempenda yeye the way alivyo. That's what I meant.
Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea Lokoma TV. I hope utakuwa umeenjoy na utakuwa umejua wale ambao ulikuwa huyajui kutoka kwa Nana Barbie. Bwana, mimi yangu ni haya, mdau hapa nyuma ya kamera kumwita Omar Kitemo, mimi naitwa Twitch. Till next time.